Nakusalimu katika jina la Yesu mahali popote unaponifuatilia. Ninayo neno kwa ajili yako, kitabu cha Isaya sura ya 61 mstari wa 3. Lakini nitaanza ule wa kwanza na wa pili ili uweze kupata picha ya kile ambacho nataka kushirikisha. Kuanzia mstari wa kwanza, neno la Mungu nasema, Roho ya Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Pendwa, mahali popote unaponisikiliza na kunitazama, nataka ufahamu ya kwamba Yesu aliamua kuyatoa maisha yake ili ya kwamba sisi tuweze kupata nafuu, kukombolewa, kuponywa, kusamehewa, kufunguliwa kutokana na dhambi na mizigo mbalimbali ambayo mwanadamu ameibeba. Kwa hiyo kitu Yesu alichokuwa anakifanya cha ajabu sana ni kubadilishana. Anayatoa maisha yake ya uzima anatupa sisi, na anayachukua maisha yetu madhaifu. Anauchukua utakatifu wake Yesu na kutupa sisi, na yeye akaichukua dhambi yetu pale msalabani. Yesu akauchukua ukamilifu wake na kutupa sisi, na yeye akabeba udhaifu, akabeba uovu wetu pale msalabani. Ndio maana mstari huu wa 3 unasema, kuagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu. Sasa majivu ni nini? Majivu ni ishara ya laana, ni ishara ya dhambi, ni ishara ya giza, ni ishara ya kukataliwa. Sasa hayo ndiyo tulikuwa tunayo sisi. Lakini anasema wapewe taji ya maua badala ya majivu. Ni kama Yesu aliyachukua majivu akajiwekea juu yake, na taji ya maua akaitoa akatuvalisha sisi. Mtu unapomwamini Yesu, mtu unapompokea Yesu, unampa majivu, unampa laana, unabeba baraka yake, unabeba nuru yake. Yesu tunamtwisha mizigo yetu na tunabeba uhuru wake. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ni Yesu anaibeba mizigo yetu na anatupa kupumzika kulikoko ndani yake. Anasema wapate mafuta ya furaha badala ya maombolezo. Vazi la sifa badala ya roho nzito. Tunapewa mafuta badala ya maombolezo. Sisi tunaoomboleza, wewe unayelia, unaomboleza, una uchungu, una maumivu, Yesu anasema nipe hiyo nikupe mafuta ya sifa. Nipe giza lako na mimi nikupe nuru yangu. Na lile giza Yesu alikufa nalo pale msalabani na akazikwa pamoja nalo. Magonjwa tunayoteseka nayo, Yesu anatupa uzima wake na yeye anabeba udhaifu wetu, anabeba magonjwa yetu. Unapomwamini Yesu, unabadilishana naye, unampa magonjwa, anakupa uzima. Unampa giza, anakupa nuru. Neno la Mungu nasema yeye asiyekuwa na dhambi, asiyejua dhambi, alifanyika kuwa laana, ili sisi wenye laana tufanyike kuwa baraka. Neno la Mungu linasema yeye alikuwa tajiri, lakini akafanyika kuwa maskini, ili katika umaskini wake sisi tufanyike kuwa matajiri. Tumebadilishana. Yesu anachukua umaskini wetu, anatupa utajiri wake. Yesu anachukua laana yetu, anatupa baraka zake. Yesu anachukua giza letu, Anatupa nuru yake. Yesu anachukua magonjwa yetu, anatupa uzima wake. Yesu amechukua laana zetu, ametufanya sisi tuwe wabarikiwa. Kama unaye Yesu, we ni mbarikiwa. Kataa, kataa giza, kataa dhambi, kataa magonjwa, kataa mateso ya aina yoyote. Mtu mwenye Yesu unayabeba maisha ya Yesu na yeye anabeba udhaifu wako. Anasema mwivi haji bali kuiba, kuchinja pamoja na kuharibu, bali mimi nalikuja wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Maisha ya Yesu ya uzima yameingia ndani yako. Maisha ya Yesu ya uzima yanaingia ndani ya mtu, anakuwa mzima na udhaifu wote unamwachia. Kama unaye Yesu, una uzima, una nuru, umebarikiwa, umefanikiwa. Pokea baraka hiyo katika jina la Yesu. Kama hujampata Yesu, kubali kumpokea Yesu ili ubadilishane naye. Atachukua laana na dhambi yako, atachukua mizigo yako na mateso yako, atakupa baraka, atakupa utakatifu, atakupa uzima, atakupa amani na maisha yako yatakuwa ya furaha na amani katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Amen.